Kufa, maanake kurudishwa zile roho. Na wanasayansi wanaelekea na utafiti huo na utakamilika mwaka 2040. 2040, 2040, maana yake ni kwamba ndicho kutakuwa na hitimisho, watu hawatakufa. Maana yake kama watakufa watarudishiwa uhai wao kwa njia ya sayansi ambayo wanasayansi wamesema hivyo. Sasa angalia vizuri, kama watu hawatakufa, maana yake tayari kuna watu tayari wameshapeleka maombi yao na marehemu wamepelekwa, wamegandishwa ili wafufuliwe. Na kuna wengine wameshatuma maombi kwamba ina maana mimi nitakapokufa naomba nifufuliwe, na unalipia kama dola kama milioni 200 kama sikosei, au milioni 500 kama sikosei, lakini ni pesa kubwa. Unaona, na wanasayansi wanasema kila mtu atakayetaka kufufuliwa katika hii sayansi yetu hii tutarejesha uhai wake katika takribani kwenye mwaka 2040. Kwa hiyo atatoa kiasi kadhaa. Nimeona jinsi ambavyo mitandao ya kijamii ilivyoandika na ikaonyesha vile ambavyo watu wamejitokeza kutoa, wameweka oda kwamba wanapokufa, akifa mama yangu, akifa watoto wangu huyu, akifa mke wangu huyu, fufuliwe, na mimi nikifa nifufuliwe. Sasa unaona jinsi watu mamia na mamia wanaenda pale kusajili ama kwenda kuweka oda ya kufufuliwa. Sasa uone jambo la ajabu kwamba katika muda utakapofika watu akainuka au akainuka, watu watasema mimi nafufua, mimi nafanyaje? Kwa hiyo Roho wa Mungu atamwagwa kwa ajili ya kazi maalum. Kutokana na saikolojia ya watu wengi, ni vigumu kumwamini Kristo pasipo kuona ishara na matendo na miujiza zinafanyika. Shalom. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Nipende kukusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahala ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya ama bara la Afrika. Ni asubuhi nyingine tena, mbingu zimetuchagua na kututeua. Inawezekana huko unaponitazama ni mida ya mchana ama ni jioni ama muda wowote ule, lakini hapa nilipo niko asubuhi. Nimetoka kuamka na nikaona ni vyema zaidi tunaweza kuzungumza tukajifunza neno la uzima kunapopambazuka. Niko katika mji mmoja ambao niliwahi kuja kuhubiri miaka fulani imepita, na nimerejea tena baada ya maeneo hilo kuhitajika tena injili yangu ambayo Mungu kanipa ili niweze kuileta. Kwa hiyo ni mji mmoja ambao uko ndani ndani, ni vijijini, vigumu sana kuingia mle ndani. Kiukweli imekuwa ni changamoto sana kuweza kufika. Yaani safari ya kuja huku ukiambiwa tunahitaji huduma yako huku, unatakiwa kiukweli ujizatiti kwamba anaenda kutumika, maana ni sehemu ambayo kiukweli sio mahala pazuri katika barabara. Ni mji mmoja unaitwa Matamba, mji wa Matamba. Kwa hiyo nimetumika huku kwa muda mrefu kidogo, miaka miwili imepita na mamia na mamia walimpokea Kristo katika kanisa hili. Kwa hiyo nimeitwa tena ili pia niweze nikaone na wale ambao walioendelea kumsubiri Kristo toka kipindi hicho nimepeleka injili. Sasa nimefika kwa shida sana. Nimejikuta niko polini, nimeharibikiwa gari polini kwa sababu barabara huko hazipitiki, na changamoto kubwa kama unavyoelewa huduma yangu ilivyo na maadui na inanikabili sana kuhakikisha kwamba ninatumia pia ufahamu ambao Mungu kanipa kuweza kuyanusuru maisha kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, kwa sababu mimi najua nawindwa na kufuatiliwa sana.
Kwa hiyo mara nyingi sasa hivi inakuwa ni ngumu sana. Zamani nilikuwa naweza kupenya kwenda kwenye huduma kwa njia hata ya daradara ama basi ya kawaida, na popote pale nikaonekana kirahisi, lakini changamoto ambayo imetokea kwa sababu kuwindwa, nimewindwa sana. Kwa hiyo mara nyingi ninajitahidi sana kuwa katika gari yangu private. Sasa changamoto ya barabara na gari yangu kidogo iko chini. Kwa hiyo nimepata dhoruba kali sana, gari imevunjika vunjika, uharibifu wa gari na nikakwama. Barabara ni mbaya mno, barabara ni mbaya, sio ya kawaida. Lakini Mungu amefanikisha, Mungu ameniletea watu katikati ya mapoli ambapo nilikuwa nimekwama, tairi kupata pancha, ni gari ilivunjika vunjika kiufupi. Lakini Mungu ni mwaminifu sana, siwezi kuelezea, na ni miujiza Mungu kaifanya. Nimeweza kufika takriban, nimefika saa 8 za usiku. Kwa hiyo nimeanza safari. Unajua safari ya kuja Matamba imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo ni kutokana na miundombinu na barabara, lakini Kristo anahitaji tuipeleke injili katika eneo hili, na tumefika na watu wapo huku wanamhitaji Kristo, na hatuwezi kukwama ama kuzuiliwa ama kushindwa kufika. Inatulazimu tufike ili tuweze kumhubiri Kristo na watu wajiandae kwa ajili ya ufalme wa Kristo anaoleta muda sio mrefu. Sasa asubuhi ya leo nimeona ni vyema zaidi tuumege mkate kwa pamoja ili tuweze kujifunza zaidi. Basi funika macho yako tupate tu kuomba tunapoenda kujifunza somo hili. Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, nikushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu na msikilizaji. Tunapoenda kujifunza neno hili, uwe pamoja nasi, tufundishe wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Katika somo ambalo nimekuandalia ni kuhusiana na uamsho bandia. Uamsho bandia. Uamsho bandia ni ile nguvu ambayo Roho wa Mungu atahusika. Kuna nyakati ambazo Mungu atahusika kufanya uamsho. Kuna majira yake Mungu ameyasema atafanya uamsho mwenyewe kwa nguvu, kwa lazima atafanya uamsho kwa ajili ya kuifanya kazi yake. Tunapozungumza uamsho, maana yake ni Kristo atafanya uamsho yeye mwenyewe kwa nguvu, kwa majira anayoyaona yeye yanamtosha. Kwa hiyo nataka tujifunze kitu hapo cha kuwa na tahadhari. Maana yake shetani anayajua majira ya Kristo ya kuleta uamsho, na yeye mwenyewe anajua jinsi gani ya kuwakabili watu ambao wanaamini kila kitu kinachoonekana kwa haraka haraka wanakiamini pasipo kuchunguza maandiko matakatifu. Sasa Kristo hapa anataka kutuaminisha. Angalia neno hili. Inasema hivi katika Matendo 2 mstari wa 17 inasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana. Lakini sasa huku nataka tu turudi kwenye mstari wa kwanza. Inasema itakuwa siku za mwisho. Biblia inasema maanake ni siku za mwisho, kwamba uamsho huu Yaani Mungu atamwaga roho. Sasa huyu roho ambaye atamwagwa kwa kasi, maana Biblia inasema roho wa Mungu katika siku za mwisho, yaani kuelekea ukingoni mwa wakati, roho wa Mungu atamwagwa kwa wingi. Kwa hiyo roho anamwagwa mwishoni, na huyu roho atakuwa na kazi maalum ya kufanya katika wakati wa mwisho. Na huyu roho atamwagwa kwa watu wa Mungu, atamwagwa kwa watakatifu, atamwagwa kwa watu ambao wako tayari, atamwagwa kwa watu ambao wamemkimbilia Kristo, wako tayari kumhubiri Kristo. Huyu ndio roho atakayemwagwa kwao. Na huyu roho atakapomwagwa kwao watu hawa watakatifu, atakuwa na kazi maalum. Maana yake ataletwa kwa kasi kwa sababu maalum. Basi ina maana ni nyakati za mwisho, kuelekea ukingoni mwa wakati, kwenye hitimisho kabisa, yaani siku kadhaa zitakazobakia chache za kurudi kwa Yesu, yaani ashuke kutoka mawinguni. Kuna tukio hili litatangulia, yaani kabla Yesu hajarudi, hajafika hapa duniani, kuna tukio litatangulia, Mungu atalifanya kwanza. Hili tukio ni la kumwaga roho, ni kuachilia uvuvio. Roho wa Mungu atashuka kwa kasi ndani ya watu wa Mungu, ndani ya kanisa lake, ndani ya watakatifu wa kweli. Kwa roho wa Mungu atamwagwa kwa kasi. Na huyu roho kwa nini atamwagwa kwa kasi katika nyakati za mwisho? Atakuwa na kazi moja maalum ya kuingia kila mahala kufanya injili kwa nguvu, kwamba kuna mahala ambapo Kristo hajahubiriwa, kuna mahala ambapo kuna watu wanaogopa kupeleka injili. Kwa mfano, ukizungumza habari ya kwenda Iraq, kwenda kumhubiri Kristo Iraq, lazima umejizatiti vizuri. Au Uarabuni kule, Uarabuni, katika miji hiyo ya Uarabuni huko, manake kwamba huwezi kwenda kirahisi kama ndani yako hakuna maongozi ya Roho Mtakatifu. Namna gani utaenda kuifanya kazi ya injili? Namna gani utapeleka ukweli? Kwa hiyo ni vigumu sana. Au ufike msikitini ukae useme Yesu ni Bwana msikitini, maana yake ni kwamba unajitafutia kifo, na matokeo yake, kama Waislamu mara nyingi wanasema kuitetea dini kwao ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo unaweza akakuchinja ukisema Yesu ni Bwana msikitini, unaweza ukachinjwa hivi, unaona bwana, au unaingia hatiani, ni kama unadhihaki imani yao, unaona, yani kama umekufuru hivi, sema Yesu ni Bwana au Yesu ni Mungu, mtafuteni yeye. Kwa hiyo ni jambo gumu ambalo unaweza ukalifanya kirahisi, sio jambo jepesi mpaka uwe na maongozi ya Roho wa Bwana. Uende Iraki pale ukasimame tu barabarani, au ufanye mkutano barabarani, au utengeneze mkutano uwanjani, uanze kusema Yesu ana nguvu. Kuna nchi ambazo ni vigumu sana kukuta unaweka mkutano wa nje ukaanza kuhubiri Yesu katika nchi za leo, hata leo hii, sio baadaye huko, hata sasa hivi sio rahisi katika nchi hizo, na watu wanauawa sana, watu wanauawa sana. Kwa hiyo kuna mahala ambapo Kristo hajafikishwa, hajapelekwa, unaona, hajafikishwa. Kwa hiyo inabidi upate kuelewa hili kwamba nyakati za mwisho, nyakati za mwisho lazima Roho wa Mungu, kabla parapanda haijalia, Roho wa Mungu atamwagwa kwa kasi, atamwagwa kwa kasi. Sasa huyu Roho wa Mungu atamwagwa kwa kasi. Biblia inasema hivi, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu, binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono. Sasa hapa ndipo penye kuangalia zaidi. Sasa anasema vijana wenu watatabiri, wataona maono, watafanya mambo makubwa, watatoa miujiza. Sasa hapa ndipo lazima pakuwa na attention kwamba je, ina maana Roho atakapomwagwa au Roho atamwagwa kwa ajili ya kufanya maono, Kuna ishara zitatendeka kwao, na hawa watu watakaofanya hizi ishara si watu wa kawaida. Ni maana watu ambao watachaguliwa na Roho wa Mungu, watachaguliwa na Mungu kutumiwa katika hizo ishara ili kuwavuta watu wengi. Maana yake watu wengi wamekuwa wakiwa wanataka kuamini ulimwengu huu mpaka uamini, mpaka uone matendo na ishara yanafanyika kwenye ulimwengu huu. Ukienda mahala tu kuhubiri Injili halafu isitokee matendo, watu kufanya miujiza ya ajabu ya kimungu Mungu namna hiyo, watu hawakuamini. Mioyo ya watu imekuwa ni sehemu ambayo mpaka iweze kuona matendo, miujiza. Vipofu wanaona pale, watu wanataka waone viwete wanatembea, watu wanataka waone ukimwi unapona. Ndipo wanaweza watu, ukionekana akatokea mtu anafanya vitendo kama hivyo, watu wanapona hapo ukimwi, watu wanafanya hivi, vilema wanatembea. Kwenye ulimwengu huu akitokea mtu kama huyo, maelfu na maelfu ndani ya mwezi mmoja watakuwa wanajazana, wanakimbizana. Akitokea mtu anasema ya kwamba nafufua mtu, nafufua mtu, nafufua. Akatokea mchungaji mmoja anasema mimi nafufua, na kweli akawa anafufua, kwamba wagonjwa wako hospitali yote wanapokufa walete tu hapo, watafufuka. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo hospitali zitakosa wagonjwa ama zitakosa marehemu, watu hawataenda kuzikwa, watu wote wataenda pale. Niliona kwenye mtandao mmoja wanaelezea juu ya sayansi ambayo imefika. Wanasayansi wamekaa na kujadili, wakaanza kuvumbua, wameanza kuwa na utafiti wa kuelekea watu kwenda kutokufa, maanake kurudishwa zile roho. Na wanasayansi wanaelekea na utafiti huo, na utakamilika mwaka 2040. 2040, 2040, maana yake ni kwamba ndicho kutakuwa na hitimisho, watu hawatakufa. Maana yake kama watakufa watarudishiwa uhai wao kwa njia ya sayansi ambayo wanasayansi wamesema hivyo. Sasa angalia vizuri, kama watu hawatakufa, maana yake tayari kuna watu tayari wameshapeleka maombi yao na marehemu wamepelekwa, wamegandishwa ili wafufuliwe. Na kuna wengine wameshatuma maombi kwamba ina maana mimi nitakapokufa naomba nifufuliwe, na unalipia kama dola kama milioni 200 kama sikosei, au milioni 500 kama sikosei, lakini ni pesa kubwa. Unaona, na wanasayansi wanasema kila mtu atakayetaka kufufuliwa katika sayansi yetu hii tutarejesha uhai wake katika takribani kwenye mwaka 2040. Kwa hiyo atatoa kiasi kadhaa. Nimeona jinsi ambavyo mitandao ya kijamii ilivyoandika na ikaonyesha vile ambavyo watu wamejitokeza kutoa, wameweka oda kwamba wanapokufa, akifa mama yangu, akifa watoto wangu huyu, akifa mke wangu huyu, fufuliwe, na mimi nikifa nifufuliwe. Sasa unaona jinsi watu mamia na mamia wanaenda pale kusajili ama kwenda kuweka oda ya kufufuliwa. Sasa uone jambo la ajabu kwamba katika muda utakapofika watu akainuka au akainuka, watu watasema mimi nafufua, mimi nafanyaje? Kwa hiyo Roho wa Mungu atamwagwa kwa ajili ya kazi maalum. Kutokana na saikolojia ya watu wengi, ni vigumu kumwamini Kristo pasipo kuona ishara na matendo na miujiza zinafanyika. Sasa ili kazi ya Mungu iweze kufanyike kwa kasi, sasa unaona kazi gani? Atawezeshwa kwa kasi sana ndani ya watumishi wa Mungu, ndani ya kanisa, ndani ya wana wa Mungu, ndani ya kanisa atamwaga kwa kasi kwa ajili ya kufanya ishara kwa ajili ya kazi ya Mungu kwenda kwa kasi ifikie mwisho kwa haraka. Sasa ina maana huyu Roho atamwagwa ndani ya kanisa kwa ajili ya kufanya injili iweze kuwafikia watu kwa haraka.
Iwavute watu wasioamini waamini kupitia miujiza, wasioamini waamini katika uponyaji, wasioamini waamini katika kupona magonjwa, wasioamini waamini katika ishara ya kushusha moto, kutabiri, kufanya vitu mbalimbali, maono ya kuona watoto, vijana, wazee. Roho wa Mungu atamwagwa kwao kwa lengo la kufanya injili iwafikie watu na wengi waamini wale waliokusudiwa na Kristo. Kwa kuna mikutano itafanyika yenye matendo makuu, ishara, watu watainuliwa, watu watatumiwa kwa ajili ya kufanya ishara na maajabu ili Kristo ahubiriwe kwa kasi na kwa nguvu, ili kazi yake ikamilike kwa haraka. Kwa hiyo ndio Roho wa Mungu atamwagwa kwa kasi. Kwa sababu hiyo mikutano itafanyika kuliko kawaida, ishara, injili itafanyika kwa nguvu. Roho wa Mungu atafanya kazi kwa nguvu katika wakati unaokuja. Yaani Biblia inaelezea kwamba, usoma vizuri kwamba yani nguvu ya Roho itakavyomwagwa na injili itakavyofanyika, Roho wa Mungu atakavyomwagwa katika kizazi hiki, katika karne hii ya mwisho, mwisho tu wa kuelekea ulimwengu wa mwisho kabisa, kwamba hivi yani Roho atakavyomwagwa atakuwa ni Roho ambaye hajawahi kumwagwa hata katika kizazi cha mitume. Katika kanisa kuanzia mitume, Roho alimwagwa kipindi cha Pentekoste. Sasa Biblia inaelezea kwamba nguvu ya Roho atakayemwagwa hatolingana na yule aliyemwagwa kipindi cha Pentekoste cha mitume. Maanake atakuwa na nguvu, atakuwa ni wakasi, yani ni mvua ya masika. Maanake Roho aliyemwagwa kipindi cha mitume alikuwa ni Roho anafananishwa kama mvua tu ya kawaida, mvua ya vuli. Roho alikuwa ni wa kawaida, mvua tu ya maandalizi hivyo. Lakini Roho atakayemwagwa ni wa masika. Maanake kwamba ni mvua ya masika, kama mvua unavyofahamu masika itanyesha ile mvua ya masika ikatiki, ambayo inatibua tibua ardhi, panaruana hata ambapo hapajaruana. Na ndivyo Roho wa Mungu atakavyomwagwa, na anafananishwa kama mvua ya masika. Sasa kitu cha kuwa tahadhari hapa ambacho nimetaka tujifunze kitu kimoja. Katika wakati huu nilikuwa nasoma kitabu cha mtumishi mmoja ambaye amefafanua vizuri katika kitabu chake, amezungumzia hapo, naweza kushare vizuri hii point yake, nimeipenda. Anasema niliona kuwa Mungu anao watoto waaminifu miongoni mwa watu wanaoitwa kwa jina la watumishi wa Mungu, miongoni mwa makanisa yaliyoanguka na kabla ya mapigo kumwagwa, wachungaji na watu wataitwa kutoka katika makanisa haya, nao wataupokea ukweli kwa furaha. Shetani analijua jambo hili, na kabla ya kilio kikuu cha malaika yule watatu kutolewa, huamsha msisimko katika jamii hizi za kidini, ili wale walio ukataa ukweli waweze kufikiri kuwa Mungu yupo pamoja nao. Umeelewa vizuri kwamba wakati roho huyu anamwagwa, shetani analijua hili jambo. Wakati wa uamsho huu unaokuja sasa, tahadhari hapo. Wakati wa uamsho huu unaokuja kwa kanisa, kwa watu wa Mungu, wakati huo shetani anajua majira ya kumwagwa kwa huyu roho, na yuko tayari, yuko vizuri sana, anajua. Kwa hiyo ina maana ataenda yani kuovertake. Wakati huo huo ataenda kuovertake, ataingia kwenye makanisa ya kwake ambayo sio sahihi, ni makanisa yake anayoyatumia, atakayoyatumia, ameyapromote duniani. Ataingia kwa wachungaji, ataingia kwa waimbaji wake anaowatumia, ataingia kwa maaskofu wake anaowatumia, ataingia kwa wazee wa kanisa anaowatumia, wainjilisti anaowatumia, ataingia kwa mitume wake, manabii wake anaowatumia. Atamwaga roho hizi kwa kasi.
Kwa hiyo ina maana kutakuwa na vice versa, kwamba majira hayo ambayo roho kanisa anamwagiwa roho na shetani atajipenyeza umo umo na atafanya maigizo makali na atatumia watu makini kupita maelezo. Nimewahi kukufundisha nikakueleza juu ya yule mchawi Simoni. Alikuwa anatumiwa na Mungu, na kwa sababu ya umaarufu wake aliwakokota watu wengi. Mchawi Simoni mchawi. Sasa ilikuwa si virahisi kumfahamu huyu ni mchawi, anatumia nguvu za giza, mpaka watu ambao wanaujua ukweli wa kina Paulo, kina Petro au watumishi wa Mungu ndio wanaelewa huyu ni mtumishi wa Mungu au Mungu wa shetani, mpaka wale ambao wanaujua ukweli kabisa kabisa. Kwa kuna matendo na miujiza itafanywa kwa mitume na manabii wa uongo, uamsho bandia. Yaani ukija kuangalia kwamba labda hawasomi neno la Mungu, watalisoma neno la Mungu, wanaliamini neno la Mungu, Biblia. Tena wanaliamini. Ukiangalia tu kigezo cha kwamba huyu anasoma Biblia, utakuta wako vizuri kwenye uamsho wa Biblia na wanasoma Biblia vizuri, na wanakwambia shikilia Biblia sana, wanakwambia usiache Biblia, neno la Mungu lijae ndani yako, litajaa. Hicho kitakuwa ni kigezo mojawapo cha kuwapokota watu wengi. Katika wakati huu tunaoendea ni wakati wa hatari, na tena tumeshakwisha kuanza. Kwa jaribu kuelewa kwamba wakati huo uko tayari, tumeshauanza na tuko ndani yake. Tuko kwenye muda huo wa udanganyifu wa kasi. Japokuwa kadri siku zinavyokwenda huko kuna kasi ya hatari ambayo haijawahi kutokea. Udanganyifu utakuwa ni mkali, udanganyifu utakuwa ni mkubwa vya kutosha. Ujaribu kuelewa kitu hiki. Anasema hivi, watu wengine watatafiti kwa kuona kana kwamba labda wanasema neno la Mungu kama Biblia wataitumia. Lakini pia katika upande wa pili kuna matendo ya miujiza. Ni matendo ya miujiza, watafanya ishara na maajabu, shetani atawainua. Katika wakati huo huo Roho wa Mungu atakapomwagwa kwa kanisa. Sasa watu watashindwa kuelewa wapi wa kweli, wapi. Yaani miujiza isije ikaja kukufanya ikawa ni ishara ya kukimbilia mahala. Matendo ya miujiza yaye yasikuchanganye. Lazima hapa utofautishe, uongozwe na Roho wa Mungu na kwa kulijua vizuri neno lake, si mradi tu umesoma soma. Ili kujiepusha na kuepuka kwenye hii nafasi, lazima ujue hii siri kwamba wakati huo kuna watu wa kweli ambao watakuwa na Roho wa Mungu wakiwa na uamsho wa kweli. Usije ukapingana nao ukajikuta umepishana nao kazi watu wa Mungu wa kweli ukashindwa kuelewa, kwa sababu lazima vigezo vya kuwatambua watumishi wa Mungu wa kweli muda huu lazima uvijue. Sasa pasipo kutambua vigezo hivi vya ukweli, lazima utajikuta utapotea. Kwa lazima ujifunze kuzitambua ishara za mitume na manabii wa uongo, watatumia njia gani? Kwa sababu watakavyokuja watakuja kwa njia hiyo hiyo, matendo na miujiza. Shetani atajua za majira haya ni ya roho, kanisa linaenda kumwagiwa roho, na huu muda ndio hivi ilivyo. Na hii nguvu ya uamsho wa shetani imewameza watu wa Mungu, kwa sababu nguvu ya shetani ni kubwa. Kwa hiyo lazima uelewe kidogo. Lazima uelewe kidogo. Kwa hiyo uamsho utainuliwa kwa kanisa, lakini shetani naye ataamsha uamsho wake kwa ajili ya kulaghai watu wa Mungu. Sasa hapa lazima uwe mtu ambaye unaongozwa na Roho kweli kweli, unamhitaji Mungu, unahitaji kujifunza kweli kweli kumtambua shetani na kutambua Mungu. Changamoto ni kwamba makanisa mengi ukikuta unafundisha masuala sana ya kumjua shetani, wanakuambia wewe unafundisha vipi? Fundisha tu habari za Yesu. Lakini hutoweza kuepuka uongo endapo kama hutoujua na kutambua njia atakazozitumia.
Hautaweza kutambua. Matokeo yako utajikuta umenaswa kwenye mtego. Kwa hiyo ni vizuri kumjua Mungu kweli na vizuri kumjua shetani ili kumwepuka dhana na mbinu anazozitumia. Huwezi kumpiga adui yako kama hujui dhana anazozitumia. Kwa hiyo ni muda wa kujihadhari, kumjua Mungu kweli kweli na kumfahamu ili kuweza kumpinga kwamba huyu anayenena hapa sio Mungu, huyu ni shetani. Miujiza hii inayofanyika hapa sio ya Mungu, ni ya shetani. Kwa hiyo hapa nikimbie, huyu mchungaji huyu pamoja na miujiza, lakini kuna ishara inaonyesha sio wa Mungu huyu. Kwa lazima muda tulionao kuweza kujifunza kupita maelezo, na tuache mikumbo kwamba injili ni kusema Yesu tu anaokoa. Watu hawaelewi maana ya injili. Injili ni uwezo wa Roho Mtakatifu, ina maana unaoleta wokovu. Wokovu wa nini? Wa kumjua shetani. Siri za shetani zifunuliwe, siri zilizofichwa zifunuliwe, kwa sababu Kristo ametuletea ukweli ili uovu wa shetani ufunuliwe. Sasa lazima ujue ukweli, uovu wa shetani ufunuliwe. Kwa lazima unapotafuta namna ya injili ya kweli ni kumwelezea shetani na kufunua uongo wake wote hadharani. Ndiyo maana Kristo alipokuja duniani alimfunua shetani, akatuchagulia njia mbili, akatuonyesha ukweli wake na akaonyesha ukweli uongo wa shetani. Kwa hiyo ndio zama tulizo nazo, lazima ujifikirie kwamba je, wakati huu hapo ulipo wewe mwenyewe binafsi uko kwenye njia sahihi au umefuata mkumbo kwamba kuna mambo, matendo ya miujiza yanafanyika, kuna ishara zinafanyika, zinaonekana ni ishara za kimungu, neno la Mungu linasoma pale. Siku moja nikakutana na mtu mmoja anasema, mtumishi, utaniambiaje kwa mchungaji fulani au kwa nabii fulani sio mahali salama? Wakati anahubiri neno la Mungu kabisa, ninafundishwa neno na shiba na neno la Mungu analisoma na uponyaji huko pale, utaniambiaje kwamba hapo huyu ni mtumishi wa shetani? Nikamwambia hizo sio ishara, hiyo haitoshi kusema hapo kuna Mungu. Miujiza na kufundishwa neno haitoshi, maana shetani atatumia hiyo advantage. Sasa angalia vizuri, kuna matendo ya miujiza yatafanyika, lakini pia kuna wema, matendo ya huruma ambayo yanafanyika kwa wacha Mungu. Ina maana matendo hayo shetani atainua watu wake, atawavuvia watu wake roho wa matendo na huruma yenye kuigiza, ili kuwanasa watu wengi kuingia kwenye huu mtego. Kwa mfano, tumeona pale Arusha jinsi ambavyo Jodevi anavyofanya matendo ya huruma. Anagawia watu pesa, anawapatia watu pesa, anawapatia watu magari, anawapatia watu fedha, mitaji. Sasa unaona kitu kama hicho, anawapatia mitaji. Sasa kwa automatically watu wenye shida wasiokuwa na ufahamu, ukizungumza hiki kitu ni mtego, wanakuambia wewe mtumishi, wewe una wivu. Tunaenda tunaponda, tunazaliwa. Mtumishi wa Mungu ni yule anafanya matendo ya huruma. Huyu mtu anatusaidia sisi. Unasemaje wewe? Wewe umechanganyikiwa, mpuuzi, mjinga wewe. Sasa bila kuelewa zana hii, shetani ataitumia kuwalaghai maelfu na maelfu. Sasa nikwambie tahadhari, na shetani hawezi kula hasara. Akiitaka roho yako wewe, anayejua ndani yako kuna ukweli, ili kukupotosha, hawezi kuona shida kutumia milioni 100. Kwa hiyo atatumia hata milioni 100 kwa mtu huyu ambaye anajua huyu nikimchukua huyu nimechukua watu zaidi ya 50,000 nyuma yake. Shetani mjanja sana, na atatumia dhana kubwa kwa watu wa Mungu kuwateketeza maelfu na maelfu, kuwanasa. Matendo ya huruma hayo ambayo Biblia inasema yatendwe na watakatifu, kwamba hayo ndiyo mambo ya kicha Mungu, yatafanywa na watu matendo ya huruma ili kuwavuta wengi waamini kwamba huyu ni mpako mafuta wa Bwana, na ndio maana anatenda matendo ya huruma haya. Na ndio maana leo ukiangalia Arusha utaona kwa mitume na manabii, Dar es Salaam, Malawi, Nigeria, watu wanafanyiwa matendo ya huruma, watu wanasaidiwa mafedha, watu wanasaidiwa magari. Hizi ni ishara ambazo shetani ataziinua katika vuguvugu hili la uamsho bandia, kwamba Watu hawa wa Mungu, watu wana Mungu, wana uamsho wa matendo ya huruma. Kuna uamsho huo uamsho bandia utatokea ndani ya makanisa, utatokea katika imani, utatokea katika utumishi. Matendo ya ajabu na ishara zitafanyika. Uamsho wa kuzungumza, unaweza kukuta unafundisha siku za mwisho, siku za mwisho, tumrudie Mungu, tumrudie Mungu, siku za mwisho, siku za mwisho. Watu watainuka. Kwa mfano kama sasa hivi, na hapa lazima uangalie sana. Unakuta mtu anahubiri siku za mwisho tu. Hizo ni siku za mwisho jamani, tuache dhambi, njooni kwenye kanisa langu, njooni kwenye kanisa. Usishadadie ukakutana na mtu anahubiri tu, siku za mwisho jamani, acheni dhambi, acheni nini, acha nini. Usishadadie. Shetani anafanya kazi kwa akili. Hicho sio kitendo kikuvute kwamba na uamini hapa huyu yuko sawa sawa. Ni hatari. Shetani atatumia watu hao. Anajua kabisa kwamba nikihubiri hivi watu hawatanielewa, lakini nikihubiri hivi nitawavuta watu wengi. Si ndio wanakoamini kwamba ili uhubiri injili ya kweli lazima uzungumze dhambi, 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 dhambi. Hilo nalo uwe makini, na wengi watapotoshwa. Mchungaji wangu anakemea dhambi sana. Mchungaji wangu hapendi uzinzi. Mchungaji wangu hapendi mambo ya kijingajinga, mambo ya uovu, hapendi, anakemea sana. Ndio huyu ni mtumishi wa Mungu kweli. Nataka nikwambie utakatifu ni 100%. Kuna vigezo lazima vikamilike, hilo lisiwe sababu. Sasa Biblia inatuonya hapa kwamba shetani atamwaga hiyo vuguvugu, atamwaga uamsho huo, watu watakuja wanakemea dhambi. Watasema jamani, tujitakase, njooni. Sasa utamfuata huyo, unajua hapa ndio kweli. Lazima tuwe na haki. Hakuna kuonewa. Sisi ni wenye haki. Lazima tuishi kwa haki. Watu watatetea haki. Yaani mtu atainuka, anaweza akawa anatetea haki. Anatetea haki. Watainuka watu mbali mbali ambao watakuwa na ishara zinazoonyesha kwamba wao wako katika kweli. Ili tu shetani anachokitafuta uamini. Kama umeamini katika hilo tendo ama katika swala ama katika pointi hiyo ama kigezo hicho, atakuvuta ili uingie katika moto wa jehanamu. Na utakaa hapo unaamini kwamba hapa ndio mahali sahihi. Kumbe wewe uko ndani ya shimo refu la kuingia jehanamu. Kwa hiyo na ndugu yangu, uamsho bandia upo. Uamsho bandia upo. Kama kuna muda wa kuwa makini na hili neno la Mungu na kuwa makini katika vita hii, ni muda huu wa kumtafuta Mungu, kulisoma sana hili neno na kumuomba sana Mungu kuliko nyakati zote. Sasa ukisoma katika Mathayo 24 inakwambia, na katika nyakati hizo yamkini hata walio wateule watafanya nini? Watadanganywa. Sasa anaposema yamkini hata walio wateule watadanganywa, anamaanisha nini? Anachokimaanisha kwamba katika wakati huo itafika wakati hata wale watu wanaosema ni wachungaji, wanaosema wanamjua Kristo, wanaosema wanaijua Biblia, wameisoma Biblia sana, watadanganywa na watakokotwa, watakwenda. Je, hujawahi kuona pale kwa Julevi wachungaji wa EAGT wamekwenda pale? Wengine wanatafuta nafasi, wanapangana pale. Unajua kuna wengine wanasema, wengine wanaweza wakawa na wewe hapo wamekaa, lakini ukiongelea swala hilo wanaweza wakakupa wakakuunga mkono tu hapa. Lakini kiukweli 100% wao wenyewe wanatamani wapate opportunity ya kuwa pale. Kwa hiyo unaona mchezo kama huu. Kwa lazima ujiazari pale unayenitazama hapo, ujiazari kwamba usije ukaona kwamba nyakati za mwisho mtu ambaye amekwenda katika ibada fulani, ujue tu kwamba amekokotwa kwa sababu ya jambo fulani ambalo yeye anaamini. Katika matendo kama hayo anaamini kuna Mungu. Kuna uamsho bandia unakuja, na ndio tulionao sasa, na umekwisha kwanza. Maelfu na maelfu wamekokotwa.
Makanisa yamewakokota. Makanisa ya kweli hayana watu sasa hivi. Makanisa ya uongo yamechukua watu maelfu na maelfu. Kwa lazima uamue kutofautisha kwa kumcha Bwana, kwa kumwomba Roho wa Bwana akufunulie, kwa kulisoma neno la Mungu kwa undani zaidi. Kwa mtumishi wa Mungu, Mungu akusaidie katika uamsho huu wa wokovu bandia, uamsho wa injili bandia, uamsho wa injili bandia, wa matendo, uamsho bandia. Kwa hiyo lazima uwe makini sana. Tunaona jinsi ambavyo ishara zinafanyika za waimbaji, wanainuka wanaimba. Ukisikia naimba unasema huyu ndio mwimbaji sasa, huyu ndio mwimbaji. Lakini nini? Kumbe kuna uamsho, kuna roho imewekwa ya bandia inayoweza kukuvuta ili kuwa Mungu. Kumbuka, imani huja kwa kusikia. Sasa unachokisikia ndicho kinajenga imani yako. Sasa kinaweza kikaja kukukosti. Sasa utaendelea kusikiliza, utasikiliza, utasikiliza, na kuna mafundisho na kuna wahubiri watainuka. Na ukiwapinga watu kama hao, wameshawamezesha sumu watu. Kwa sababu wakiangalia vigezo vyote vipo. Sasa mtu kumwambia hapa hamna, unapigwa changara macho. Amka kwa huyu, usimwamini huyu, amka. Hawezi kukuamini. Atakwambia we vipi, huyo tena anakemea dhambi, huyo tena ni mtafuta haki, huyo tena ni mcha Mungu, huyo anaihubiri injili ya kweli kabisa, huyo hawapendi kabisa manabii, huyu kabisa anakemea wanasiasa, huyu kabisa, huyu labda hii imekwenda imerudi. Kwa hiyo lazima ujiazari. Kigezo cha muujiza sio kwamba kuna Mungu, kisikuvute. Kigezo cha kutenda haki sio kigezo. Kigezo cha matendo ya huruma sio kigezo cha kukuvuta. Lazima vidhibitike vyote. Ukamilifu wa utakatifu, mwenendo, utakatifu, vigezo vya watumishi wa Mungu wa kweli lazima ujaribu kuvielewa. Na nimefundisha sana hapa, kwa hiyo nimekukumbusha hapa katika vuguvugu ama katika uamsho bandia ambao tulionao. Tayari wengi wametekwa, makanisa ya kweli hayana watu, watu wako kule wamekimbilia kwenye nini? Kwenye mambo ya kishetani. Mbingu zikusaidie, Bwana akutetee katika vita hii tulionayo. Kabla ya parapanda ya Kristo anahubiri watu na anawaita wasimame katika njia, maana yeye anakuja. Na haya yote tunayoyaona yanaenda kumleta Kristo kwa mara ya pili. Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nikutakie tu neema na baraka. Kumbuka changizo la ufanikishaji wa Kiapo cha Damu album nimejaribu kuizungumzia sana kwamba tunaenda kuiachilia ndani ya huu mwaka, na iko tayari kabisa, tumesha kamilisha. Kwa hiyo wewe tu, Bwana alivyoniambia ni wewe kusimama pamoja na hii albamu ili Bwana pia akakuonekanie. Kumbuka sasa hizo ndio namba unazoziona hapo zitatumika kwako kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba unaenda kuichangia huduma hii na Bwana akaonekana. Kumbuka albamu hii tumeiandaa muda mrefu kwa ajili ya kwenda kuwafungua watu vijijini na sehemu mbalimbali. Na kuna watu wengi ambao ufahamu wao kidogo umekuwa ni wa tofauti. Umekuwa ni wa tofauti sana. Hususan watu wanaona kwa kila mara nyingi nimekuwa nikihitaji support ya watu bila kuelewa, watu hawajui namna ya injili hii inavyoenda kwangu. Mimi ninahitaji support sana kwako kutokana na kitu hiki kimoja. Mara nyingi mimi nimekataa imani kuwa chini ya waumini au kuwa chini ya kanisa au kuwa chini ya wazungu. Kwa hiyo huduma yangu unavyoiona inabebwa na wewe, inabebwa na wewe unayenitazama hapa. Kuna maelfu wako Ulaya ambao wanaamini injili hii, wanaamini wito wangu. Kwa hiyo mimi ninaposimama hapa kila siku kukuambia usiache kuchangia, maana yake unapochangia hapa ndio maana unaniona naendelea, nasogea, naendelea, nasogea, naendelea. Vita zinaibuka, lakini wewe ndio unanishika mkono.
Kwa hiyo mimi sina sehemu ya kufika sehemu nianze kusema nina wazungu wako huko wananiwezesha, wananisapoti, wana nini. Wewe ndio ndugu yangu, wewe ndio mshirika wangu, wewe ndio kanisa langu, wewe popote pale ulipo ndipo wewe Bwana anakuhitaji hii huduma yako, hii huduma ya Mungu ifike mahala fulani. Na unapofanya hivyo unamhubiri Kristo kupitia mimi. Manake ninavyohubiri hivi na ndivyo watu wengine wanavyookolewa, na wewe baraka za Mungu zinaendelea kuwa kwako. Kwa hiyo nimejaribu kukuelekeza sana hiki kitu uweze kuelewa. Machangisho hayatakatika kwa sababu sisi hatuna uragai, hatuhitaji kuwekewa mipaka ya kuhubiri ama kufundisha. Umeona vizuri? Na sisi hatutafuti fedha kwa ajili ya maisha yetu. Tunatafuta fedha kwa ajili ya Injili. Na hizi Injili ni fedha, inahusisha pesa nyakati za mwisho. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Wewe unapoona kila siku tunachangisha michango hapa, tulikuwa na ujenzi wa madhabahu. Ujenzi wa madhabahu tulikwama kwa sababu ya mama, lakini tumeendelea ujenzi na tunaenda kumaliza. Naamini kabisa kwamba muda wote tu nitakwambia madhabahu utaiona, tumeanza hapo, tutasimama na tutakuwa tayari tumeshasimama hapo. Kwa hiyo ujenzi huko mwishoni kabisa, wala usiwe na wasiwasi, na madhabahu utaiona kwa sababu ndio wito wa Mungu aliyonipatia, na hiyo lazima ifanikiwe. Sasa pili, tulianza na kuhusiana na hili swala la vitabu ambapo kwenye mikutano, kwa mfano kama hapa Matamba, hapa niko sasa hivi nataka kwenda, niko na mkutano hapa. Kwa hiyo kuna wale waongofu ambao wapo wanahitajika kuweza kusoma Biblia. Mtu anapookoka anahitaji Biblia. Hii ndio silaha ya Mkristo. Kwa hiyo kupitia wewe kumnunulia hii Biblia, changizo. Unajua watu hawaelewi, tunatumika kwa shida sana. Unaponunua Biblia kwa mwongofu mpya, umemsaidia katika safari yake, kwa sababu mwingine hana uwezo, anaokoka lakini hana uwezo wa kununua hii Biblia. Kwa hiyo mimi ninachokifanya ninapomaliza kuhubiri, hawa waongofu wapya, wewe ukiwa umetuma sadaka yako kwa njia hii ya kuchangia hizi Biblia. Kuna watu walikuwa wananunua hapa nyuma, wananunua. Kwa hiyo nikimaliza kuhubiri watu wameokoka, tunawasambazia Biblia. Hii ni bure. Hii itolewe bure kwao kwa sababu ndio silaha pekee. Silaha pekee tuwape bure. Kwa hiyo wewe unapofanya hivyo kwa fedha yako, Mungu anakubariki. Unafanya kazi na Mungu, unamhubiri Kristo katika utumishi pekee wa kipekee ambao tunaupenda zaidi na Mungu anaupenda sana, ni uinjilisti ama umishonari wa vitabu ukiwemo na Biblia. Unaweza ukanunua vitabu, vipo vitabu mbalimbali ambavyo tunavisoma. Kwa mfano hapa kuna hili inaitwa Mapambano na Faraja. Hiki kitabu nimekipenda sana, nilikikuta kwenye library mole, Mapambano na Faraja. Kwamba uko kwenye vita, lakini mimi napenda kusoma vitabu vya vita. Ndio maana mimi ni mtu wa vita, napenda kusoma vitabu vya vita ili nguvu yangu katika vita nilionayo niweze kuwa mshindi. Kwa hiyo nisingekuwa hapa kama nisingekuwa na nguvu ya kusoma vitabu vya vita, kuna vinavyotuimarisha. Kwa hiyo hata hawa tunapowachangia, tunapowanunulia, unapotuma hiyo sadaka yako, haifanyi tu jambo moja kwangu. Sadaka yako inafanya vitu vingi, na ndio maana machangisho hayaishi hapa. Kwa hiyo ndio maana ni sawasawa tuko kanisani, ni kila siku, hatuwezi kufanya ibada pasipokuwa sadaka. Tunatoa kila siku, na kwa sababu Mungu anatubariki kila siku, tunatoa kila siku. Ndio maana Mungu anatubariki kila siku, anatupa uhai kila siku. Wewe Mungu amekulipisha pumzi. Hatuuzi, hatufanyi biashara, no. Kwa hiyo tuko hapo kwa ajili ya kazi moja tu, ya kuwaleta watu kwa Kristo. Na tunawaletaje na tunawafikiaje? Kwa mfano kama Matamba, gharama inayotumika hapo, unakuta wachungaji ama mahali unapohitajika kwenda, unakuta wanakupa kiasi kidogo kwa sababu hawana uwezo huku kama vijijini. Ukimwambia Bwana aise, naomba unipatie milioni 2 hapo ili nifike, anaanza kujiuliza milioni 2 au milioni 3, milioni 5 naitoa wapi? Vijijini. Unakuta kanisa ndio linaanza na anakuhitaji. Unamwambia sasa, mchungaji, ninaomba hapo unitumie milioni 3. Sasa hivi nitumie milioni 3 hapo nakuja. Alafu unamwambia milioni 3 sio hela nyingi hiyo. Ni hela ndogo ya kawaida kwa huduma ambayo inaenda kufanyika, lakini kwa gharama zinazoendeshwa katika huduma ni hela ndogo sana. Kwa sababu ukianza kuangalia mafuta yamepanda, ili ufike unahitaji mafuta, kilomita ni nyingi, mafuta ni gharama kubwa kwenda na kurudi.
Sasa kama hapo unajikuta unatoka Dar es Salaam mpaka huku Matamba, labda kilomita labda 1700. 1700. 1700 kilomita hizo, lita zinatumika lita ngapi za mafuta? Ni laki ngapi? Aya, uende na kurudi. Aya, unatakiwa service, unatakiwa nini? Kwa hiyo gharama ya uendeshaji wa injili hii ni kubwa. Kwa hiyo wewe utakiwa, kuna watu wanaanza, mtumishi, mbona unachangisha kila siku? Sikiliza, wewe umebarikiwa kila siku, unaamshwa uhai kila siku, na hatuchangishi pesa hapa kwa ajili ya kufanya matakwa yetu. Tunafanya kazi ya Mungu. Hakuna siku ambapo nimekwambia tunataka tuchangie kitu fulani. Kwa hiyo elewa, mimi siko chini ya kanisa. Kanisa langu ni wewe. Na tunaishi maisha ambayo Mungu anatuwezesha ya kawaida kwa ajili ya Kristo. Hatuchangi kununua mahama, hatuchangi kununua ma range, hatuchangi kujenga. Tunachanga kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na hii kazi tunayoifanya tungekuwa tunailipisha, na sisi tungekuwa tunailipisha. Kwa mfano kama mimi ningekuwa nalipisha, nadhani ningekuwa bilionea. Kwa kibali cha injili ambayo Mungu kanipa kwenye ulimwengu, ningekuwa nalipisha kumwombea tu mtu. Watu ninaowasaidia kwa siku, kuwaombea, kushauri. Sasa hiyo ukimpigia askofu anakuambia ili kushauri, tuma kwanza sadaka. Kuna watu wamekuja kwangu kwenye hizo situation. Yaani anatanguliza kwanza, mtumishi, nitakutumia sadaka, nataka unipe msaada. Namwambia we, mimi sio mtumishi wa hivyo. Kuna watu wameharibiwa saikolojia kwamba mchungaji akusaidia sadaka kwanza. Pana sadaka. Biblia inasema mmepewa bure, toeni bure. Kwa hiyo hila ambazo zipo huku, wengine wenye hila potofu, Mungu atakulaani. Usipende kuongea ongea. Ndishawahi kukwambia chunga kinywa chako, kinaweza kikakufanya usifanikiwe. Yaani comment yako moja ujue ni moyo wako, kwa sababu uweze ukaandika mkono wako ukao unazungumza. Maana yake unachokiandika kinatoka moyoni. Kwa unakiongea. Kwa kile ambacho unachokiongea ndani yako kupitia huduma unajilaani. Na nimeshakwambia hii ni madhabahu. Kwa hiyo madhabahu, usicheze na madhabahu. Kwa hiyo kuna laana kubwa, matokeo nilikwambia kila madhabahu ina matokeo. Kwa hiyo usifanye jambo lolote la mzaa kwenye madhabahu. Hii sio channel kama channel ya kipagani ama ya wahuni ama ya biashara fulani. Hii ni madhabahu ya Kristo. Kwa ndio maana naiheshimu. Tunaanza kwa kuomba, tunaanza kwa kufanya kila kitu. Kwa hiyo Mungu akubariki wewe unaelewa katika nyakati za mwisho tulizo nazo. Tunaifanya kazi katika wakati mgumu na changamoto. Gharama kubwa tunatumia, lakini ni wewe utakayesikia sauti ya Mungu. Biblia inasema watoto wa Mungu, wana wa Mungu wataisikia sauti ya Bwana wao. Huu muda wewe endelea kuisikia sauti ya Mungu. Toa sana kadri unavyoweza, panda kadri unavyoweza, na Bwana yuko pamoja nawe, na Bwana atakuwezesha. Na siku ya mwisho Biblia inasema kila mmoja atatoa hesabu ya kazi aliyoifanya. Sasa sijui wewe utatoa hesabu gani? Sijui kazi gani ambayo utaitoa. Kazi yenyewe ndio hii sasa. Hii ndio kazi sasa, kutumia fedha yako, pesa yako, mali zako, uwezo wako, maombi yako, muda wako. Huu ndio muda. Unapofanya hivyo, unahubiri Injili na utaonyesha. Hii ndio kazi pekee. Kuna wengine wamepewa fedha, wewe umebarikiwa fedha tu. Wewe umebarikiwa kutoa, wewe umebarikiwa kuomba, wewe umebarikiwa kuwa na uchumi. Hiyo ni moja ya injili unatakiwa kuifanya. Niseme tu Mungu akubariki, nikutakie neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akubariki sana. Asante sana.